Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Aha. Sana.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Wala kwa nini? Allah anaonyesha ndiye peke yake, na unapoweka partners, that's why Uislamu umesisitiza sana swala la kutomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na moja katika madhambi makubwa ashirki billah, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni dhambi ambalo lao mtu atafikwa na almauti hali ya kuwa anaenjoy anamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu itakuwa kwake kupepo itakuwa ni vigumu sana. Narudia tena, isije ikasemekana kwa watu eti mbona unahukumu. La, Allah mwenyewe anasema yeyote atakayefikwa na mauti pasina au bila kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamtangaza Mola aliye wa pekee, amefikwa na mauti katika hali hii, basi hana salama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inapofikia viwango kama hivi kwamba yeyote ambaye atakufa hali ya kuwa haja mtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na hasara. Hii ndiyo baadhi ya mambo yalotufanya sisi kuogopa kuwa Wakristo. Kwa hivyo hatui Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ndugu zetu Wakristo wanatangaza itikadi ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Unapoingia katika itikadi ya utatu, ushakwepa itikadi ya tauhidi, itikadi ya Mungu mmoja, basi inakuwa kwetu, inakuwa hatuwezi tukashirikiana na wewe. Ndugu wa Kristo amesema Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Katika haya inakuwa ni vigumu. That's why hatuwezi sisi tukawa Wakristo kwa sababu kama hizi. Kwa nini? Ili uwe Mkristo lazima umshirikishe Mola Subhanahu wa Ta'ala, lazima ukubali utatu, lazima ukubali Mwenyezi Mungu ana mwana, lazima ukubali Yesu ni Mungu. Na umeona Qur'ani imesemaje? Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mwenyezi Mungu lam yalid walam yulad, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa kwa wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto inakuwa ni makosa, wanaosema Mwenyezi Mungu anazaliwa inakuwa ni makosa. Kwa sababu hiyo sisi hatuwezi tukawa Wakristo, na ndiyo sababu sisi si Wakristo, sisi ni Waislamu.